Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Dada bonge yupi huyo? Sijamjua vizuri.
Dada yangu yule bonge bonge hivi.
Nitaje jina labda nitamkumbuka vizuri.
Nikutaje jina wapi mwanangu? Wewe mwaka jana ukumbuke palikuwa pana msiba hapa?
Ah.
Ah, sasa
Nishampata, nimemkumbuka.
umempata.
Eh.
Basi ndugu yangu, yani yule alikuwa na matatizo sana rafiki yangu. Kweli. Kwa sababu yule alikuwa na mapepo. Na mapepo yake ilikuwa yakija, hatari kweli kweli. Yaani kitu ambacho mapepo yake yakija, yakihitaji basi anatakiwa mfanye.
Kama akihitaji kwenda kufua nguo mnampa, mnaenda.
Yaani anatakiwa afanye anavyotaka basi.
Akitaka kukula.
Eh.
Sasa siku yake akitaka kuua mtu naye mnampa.
Ah, hiyo hilo hajawahi sasa, hilo hajawahi.
Au
Ila yani kitu anachokitaka yeye kinatakiwa kifanyaje? Kipatikane, kwa sababu mnapokuwa yani anapokuwa anataka kitu, yale mapepo anapotaka kitu, msipomgea, yani anaweza kufanya kitu chochote, anaweza akakimbia. Umeona, maybe akaenda mtoni, akaenda wapi, unajua? Manake kuna siku moja alikuwa amempanda mapepo hapo. Mapepo yale ndugu yangu yakawa anataka sasa, maana sasa ndani kwa kuna vurugu, yani akawa anapiga watu, si mchezo.
sana inaonekana mliteseka hiyo siku.
Ah, tuliteseka.
Sasa si mngekubali, si mapepo yake anavyotaka, mngekubali mngepigwa ingeisha.
Ndio hivyo watu walipigwa. Sasa unafikiri utafanyaje? Tena niliumiza kweli. Sasa unajua hali ile, maana toka sister alipokuwa mapepo yamempanda akawa ameondoka ameenda mtoni, hajarudi tena. Ndio mpaka ile mpaka katokea msiba.
Ah.
Sasa hali ile imekuja kwa mdogo wangu Dembo.
Dembo huyu namjua mimi Dembo huyu.
Dembo huyu ni mdogo wangu.
Huyu Dembo huyu short short ni short huyu. Masiala.
Kweli.
Kuona yeye yupo kama yule sister.
Tena hatari. Yaani yeye atakapokuwa amempanda, tena yeye atakapokuwa amekuja hayo mapepo. Kitaka kucheza singeli, mwekeni singeli.
Kwa akitaka lege mnatia lege.
Kitaka rege, weka rege.
Ha? Siamini kama kweli Dembo naye ipo hali hiyo ujue.
Ha. Wewe niamini.
Maana unajua tunavokaa naye kijiweni kule na unavyosema maneno yake tofauti, tunalishana utani mwingi mwingi tofauti tofauti kule kijiweni. Sasa unavyosema hivyo sije sisi tukajivuruga kule.
Basi.
Siku yake kataka tumbebe ikashindikana.
Sasa wewe amini. Wewe kwenye simu yako kuna singeli.
Nyimbo za singeli zipo humu.
Kila aina ya nyimbo.
Yaani huku hamna tatizo, zipo unazitaka wewe ni zipo zote.
Sasa ndio ndo tumuite Dembo. Wewe si unataka kuamini? Alafu si unataka kuamini?
Mimi nataka niamini ndio.
Tunamuita Dembo. Akifika hapo unamshika sikio. Ukimshika tu sikio mapepo yanapanda.
Sikio la wapi, la kushoto au la kulia?
Sikio lolote lile.
Lolote lile ukimshika.
Lolote lile ukimshika.
Kweli?
Lolote lile yanapanda.
Mwite hata saa hizi. Mwite.
Sasa yakishakuwa yamepanda inabidi tumsikilize kitu gani ambacho anakitaka.
Mwite.
Ngoja. Nimuite.
Mwite.
Wewe Dembo. Dembo.
Hey. Wao unaangalia mpira nini huko? Eh?
Haya, hapa tumshike.
Ah, au ndio ulikuwa na chat na shemeji?
Vipi?
Ah, kumbe ndala za shemeji tunakula.
Huyu bwana huyu mbona matatizo yake hapo? Mimi sikuamini kama.
Baada ya shemeji yako. Vipi mdogo?
Safi, tumekuwa nakula ndani.
Ah.
Ah.
Vipi sasa rafiki yangu Dembo, leo tunaenda kuangalia mpira leo, si unajua leo anacheza Yanga na Mbeya City.
Unanishika kama mwanamke.
Ah, wewe mimi rafiki yangu sasa eh.
Mbeya City naenda leo hiyo ngoma, lazima niende.
Unajua usikose mechi ya leo. Ya umuhimu.
Yeah. It's big match. Big match hiyo, yani lazima niende.
Yeah.
Sawa sawa. Unaona sasa? Mbona? Tulia sasa. Na nini?
Nini tena?
Nilikwambia ndo hayo.
Nini tena mume wangu?
Nilikwambia ndo hayo.
Sasa mnamtulizeje? Mnamtulizeje?
Nilikwambia ndo hayo.
Nini tena?
Okota mokote. Mokote.
Dembo tulia.
Tulia, tulia.
Nini tena?
Ah, tulia. Tulia.
Dembo.
Nini tena mume wangu?
Hayo ndo nilikwambia.
Nini sasa? Nini?
Bana wewe, si unajua matatizo yake.
Shida. Kiti wangu ana shida nawaambia. Tena Kiti ana shida kubwa. Kubwa mwaya wewe.
Shida gani hiyo?
Shida ya leo Kiti anataka jamani. Niache, niache, niache,
Tulia,
Ngoja basi,
niache,
Dembo tulia.
ngoja basi.
niache.
Dembo tulia.
Ngoja kwanza, ngoja basi. Tulia kwanza, tulia. Acheni kumnyanyasa basi,
Msikilizeni Kiti.
Shemeji tulia, shemeji.
acheni kumnyanyasa. Acheni kumnyanyasa, acheni kumnyanyasa.
Msikilizeni Kiti, sawa? Sawa, msikilizeni.
Tunamsikiliza ndio.
Kiti siku ya leo hii amesema endapo mkimtimizia kitu hiki ataondoka milele,
Ah, tunakutimizia, kwani tukutimizie? Mimi mwenyewe sitaki mdogo wangu ateseke.
na msipomtimizia cha moto mtakipata.
Anahitaji nini sasa?
Tunakutimizia.
Twende naye barabarani au
Basi leo Kiti anataka hivi, mupo jamani, mupo?
Si, tunakusikiliza, tunakusikiliza tu.
Kiti anataka kulala na mke wa kaka yake.
Ha!
Yuko wapi?
Sema tulia kwanza, tulia.
Ukakuta bangi wewe, ngoja ngoja.
Tulia kwanza.
Niacheni mimi niondoke.
Bwana
Ngoja.
Niache!
tulia kwanza.
Usiondoke sasa.
Nimesema mniache, kama mtaki mniache mimi niondoke, na nikiondoka.
Lakini yule shemeji yako.
Oh, shemeji. Shemeji.
Lakini si ukubali dakika chache tu.
Basi niache niondoke mimi, niache.
Fanya hivyo lakini jamani.
Jamani mniache niondoke, nimezungumza mwenyewe, mniache niondoke.
Unakumbuka dadako kafa kwa staili kama hii.
Mungu wangu wewe.
Kafa kweli.
Kweli.
Dadake huyo. Niacheni.
Ah, mtaka shemeji yako.
Kama mtaki mimi naondoka. Naondoka na sirudi milele, sawa?
Sikiliza, utatembeaje na mke wangu?
Sikia, unajua tulia kwanza.
Naondoka, niache niondoke, niache jamani, we niache.
Sasa sikiliza ndugu yangu, kweli ndio inakuwa hivyo?
Niache.
Sasa akiondoka unajua anaenda kufa.
Hebu niache niondoke.
Asije ikatokea kama kwa
Tatizo mnaitikia
Niache niondoke,
dadako.
itikia sasa.
niache.
Ngoja nisikilize kwanza basi, nisikilize. Ngoja tumsikilize.
Mnanitesa, mnanitesa,
Ngoja tumsikilize.
Shemeji, tulia kwanza.
subiri niondoke.
Tatizo mnaitikia itikia sana, mumuulize vizuri.
Mtawaua nyie, mtawaua.
Sasa aje
Oh.
Unajua
Muuliza anasikiaje?
kutembea na mimi kweli mavaa mazuri haya.
Wewe unataka jamani, mnataka nini?
unataka nini kwanza? Sema vizuri tukupe unachotaka.
Kiti anataka kulala na mke wa kaka yake. Short. Kama mtaki mwache ondoke.
Bana, unakumbuka dadako kafa kwa mtindo kama huu?
Niache niondoke, niache niondoke.
Inabidi ukubali tu itokee hiyo hali ili mdogo wako
Niache.
Sasa uondoke nini?
apone.
Ngoja, ngoja kwanza jamani.
Niache jamani, mbona mnalazimisha? Nauliza mtaki.
Kwa bora ukubali tu yatokee. Sina tumia muda mchache tu jamani.
Ngoja bwana. Jamani, huyu shemeji yako lakini sasa huyu shemeji yako.
Sawa shemeji yake.
Mpe Kiti yetu siku moja tu, analala naye siku hii, siku moja tu. Kama mtaki mseme ondoke.
Mama yangu, Mungu wangu, wewe nitafanyaje mwaka huu ninakulia?
Na nikiondoka hapa moto mtakaopata nyie, nikiondoka tu mtapata shida.
Hapa kuondoka haitowezekana. Ngoja basi. Umesikia mke wangu? Samahani. Please nakuomba.
Dakika 5 tu zinatosha.
Naomba amke.
Mbona anachelewa, anachelewa, afanye maamuzi, anachelewa jamani, anachelewa.
Sikia Dembo.
Anachelewa.
Amwache amke, acha huyu.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Sio mimi huyu. Huku umemwona? Huyu hapa.
Jamani tena kajisumbua.
Nani?
Niache, wewe niache. Shemeji tuanze jamani. Hata mimi naondoka, naondoka.
Nenda naye.
Naondoka.
Atapotea mdogo wangu, nenda naye.
Nenda bwana.
Twende.
Nenda naye bwana, atapotea.
Nenda bwana.
Twende. Usiniache muone kamata hiyo.
Nenda naye.
Pole sana. Kawaida kwenye maisha kuna changamoto kama hizi, sasa inabidi ukubali na hiyo hali iliyotokea.
Oh.
Huyu mdogo wako angekufa hapa, je, ingewaje? Si ungehuzunika zaidi ya hiyo? Hapa mke wako tu imetokea hivyo. Kifa yule ungebakia sasa, ungebakia peke yako.
Sasa mke matatizo gani haya?
Mmezaliwa nyewe watatu, mmoja kafa. Mmebakia nyewe wawili, sasa ndio hivyo, inabidi kubali tu ndio hivyo. Mke wako sawa. Ila usijali. Lakini kizuri kula na ndugu siku zote.
Yase wapi?
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.